Kwa majina naitwa Mkaguzi wa Polisi Lule Mlay, ni mkufunzi chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam kilichopo barabara ya Kilwa Kurasini. Tumekuja hapa leo kwenye studio hizi za East Africa Television pamoja na radio kuja na kundi la askari hawa maarufu anaitwa H3, lakini ni waajiriwa wa Jeshi la Polisi mwaka 2014. Leo wanatimiza miaka 9 toka walipoajiriwa na Jeshi la Polisi. Wameamua kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kurudisha kwa jamii, na walichokileta leo ni taulo za kike kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike wanaopata mkwamo kwenye masomo yao na shughuli mbalimbali za kijamii.
Kwa majina naitwa Digna John Miho, ni mwanafunzi wa ngazi ya mkaguzi msaidizi wa polisi. Sisi kama askari ambao leo tumetimiza miaka 9 tangu tumeajiliwa, tunamshukuru Mungu. Tumeamua kumshukuru Mungu kwa namna ambayo tumeamua kuleta taulo za kike. Nadhani kampeni ya Namthamini inaenda kuwapa taulo watoto wa kike walioko mashuleni. Na ukizingatia kwa upande mwingine, sisi pia tumetoka huko, tunajua changamoto zinazowakuta watoto wa kike. Kwa hiyo tuliona hilo changamoto, na hata tulivyokuwa tumepanga shukrani yetu iende wapi, tukaona Namthamini ni sehemu sahihi, kwa sababu wale watoto wanahitaji msaada. Tunatamani wale watoto wasome, wafikie ndoto zao, lile jambo lisiwakwamishe wao kufikia ndoto zao.
Kama baba wewe, kama kaka, unalizungumziaje ile tatizo? Ikiwa wewe kama baba au kama kaka, kama
Mimi nikiwa kama kaka na naliangalia kwa macho manne swala hili. Ukiangalia wadogo zetu wanahitaji kusoma. Sasa anapokuwa katika changamoto hiyo ambayo anapitia, si vyema akaacha masomo ama akaacha vipindi kisa changamoto hiyo, kwa sababu tunajua teknolojia ni kubwa, kuna miundombinu ya kumfanya ahudhurie vipindi kama hizi taulo za kike ambavyo akizivaa anaweza akahudhuria vizuri vipindi na mambo mengine akaenda vizuri. Kwa hiyo sisi kama H3 tuliona vyema tufesi ili grupu na wasipate changamoto, na tunajua kabisa elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa tukaona ni vyema tuliangalie kundi hili kwa macho mapana ili wasipate changamoto yoyote ile pindi wanapohudhuria katika vipindi vyao madarasani.